Kama umepanga kuikosa mechi ya Ngao ya Jamii kati ya mabingwa wa nchi Yanga dhidi ya Azam, utafanya makosa makubwa, kwani bato hilo limeanza Agosti 8 kabla ya siku ya mchezo ambayo ni leo. Picha limeanzia kwenye tukio la klabu zote kukanyaga uwanja wa mchezo pale CCM Mkwakwani, na wa kwanza kufika hapo walikuwa Yanga wakitinga majira ya saa 10 na dakika 28 jioni. Yanga kama kawaida, kikosi chao cha ulinzi maarufu kwa jina la Task Force kilishakuwa tayari kuanzia nje kuipokea timu yao, kisha basi lao likaingia moja kwa moja mpaka ndani na wachezaji wao kushuka na kuingia uwanjani. Dakika mbili baadaye matajiri wa Chamazi nao wakatinga uwanjani wakiwa ndani ya basi lao la bei mbaya ambalo ni Iriza, na safari hii likaingia kwa mbele ndani ya geti hilo. Baada ya basi la Azam kuingia, mzozo ukaibuka kati ya walinzi wa Yanga na wale wa Azam, ambapo Azam walitaka kwenda kupaki ubavuni mwa basi la wapinzani wao. Walinzi wa Azam wakataka pia wachezaji wao wapite geti hilo la kwanza, hatua ambayo wenzao wa Yanga wakaigomea na kuanza kusukumana, lakini hata hivyo Yanga wakaishinda vita hiyo. Azam wakabadili akili na kuamua kufunika kombe na kwenda kupita mlango mkuu wa kuingilia jukwaa kuu, kisha wakailiingiza basi lao ndani ya uwanja. Wakati wachezaji wa Azam wakiingia uwanjani hapo, wakapishana wenzao wa Yanga wakiwa wanatoka. Yanga leo Agosti 9 itakutana na Azam katika mchezo wa kwanza wa kuwania Ngao ya Jamii, mechi ikipangwa kuanza saa 1 kamili usiku. Ni mtanange wa kibabe zaidi kushuhudia siku ya leo. Wacha tuone mbivu na mbichi zitasema nini, ili hali vita hiyo imeanza tangu hapo siku ya jana, wakati wa timu hizo zikiwa zinajiandaa kuelekea katika mchezo huu hapa leo. Inawezekana Azam wakawa wameupania zaidi mchezo huu kutokana na kumbukumbu ya kupoteza mbele ya Yanga michezo miwili mfululizo, ikiwa ni mchezo wa pili wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara kati ya Yanga na Azam katika dimba la Benjamin Mkapa, Azam akila kichapo. Lakini pia mchezo uliofuata ni mchezo wa fainali ya FA hapo hapo Mkwakwani Tanga, kumbukumbu ambayo inawaacha Azam kwenye kumbukumbu ya simanzi baada ya mchezo wao mwisho kutana na Yanga katika dimba hilo hilo la Mkwakwani kupoteza kwa bao 1-0 mchezo wa fainali, bao la Kennedy Msonda. Leo hii itakuwaje? Msonda yupo na Azam ikiwa imefanya marekebisho kwenye kikosi chake ikiwa na wachezaji tofauti tofauti, akiwepo Faisal Salum ambaye anatarajiwa kuwa mwiba mkali mbele ya waajiri wake wa zamani ambao ni Young Africans. Mimi ni Top Score Red Footer zangu namba 7 mgongoni Ibn Chazi. Mwandaaji wa taarifa hii ni Deborah Mnisi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.